Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insan ma lam ya'lam. Wassalatu wassalam ala man bu'itha mualliman muyassiran, amma ba'd. Ndugu Muislamu, karibu katika halaka ya tano katika halakat za hadithi teule, hadithi ya tano. Na leo tutaangazia mambo tano ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alituamrisha ama aliyataja tuwe ni wenye kuzingatia. Ndugu Muislamu, mambo matano mazito. Uzito unaonekana kwenye hadithi, kwani kwenye hadithi hiyo Mtume aliwahusisha al-khitab, aliwahusisha watu ambao ni bora kwenye umma huu. Alianza kwenye hadithi ambayo ni Abdullah bin Umar akasema ya ma'ashara almuhajirin, enyi muhajirin. Yani khitab ikiwa itahusu watu ambao ni muayyanin, ambao ni watu ndio bora katika umma huu, kuonesha kwamba ni kitu ambacho lina uzito, na uzito wake umezidi Mtume alipowaambia kwamba jambo hili ambalo nataka kuambia, haya mambo tano ama mambo matano, naomba Mwenyezi Mungu yasinikumbe mimi wala isiwafikie. Ni ukhatari wa haya mambo tano. Mambo tano katika hadithi ambayo ameipokea Al-Hakim na Baihaqi. Ndugu Muislamu, ni dhambi tano na adhabu tano zinazoambatana na hayo madhambi. Dhambi zenyewe nikiwatajia ni dhambi la kwanza ni ya kwamba ni kutangaa na kusambaa kwa zinaa. Dhambi la pili ni kuzuia ama kupunguza na kupunja kwenye mizani, ambao ni mtu anapopima kilo akapunguza, yani akafanya upunjaji katika mizani wal mikial. Jambo la tatu ni watu kuzuia kutotoa zaka. Jambo la nne ni dhambi la kuvunja ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. La mwisho ni viongozi wa Islamu kutohukumu na sheria Mwenyezi Mungu. Dhambi hizi tano Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wakiwa watazifanya na ni mambo makubwa, basi watapata baadhi ya adhabu. Na vipi ikiwa haya madhambi, ndugu Muislamu, ni madhambi yote katika asri kama hii, tuomba Mwenyezi Mungu atulinde. Tunaweza sema ya kwamba yote yako na yako kwenye kutanda kama tunavyoangazia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shar almuhajirin, khamsun, mambo tano, idha btulitum bihin wa a'udhu billah an tudrikuhun, mambo matano ikiwa yatawakumba, na naomba Allah subhanahu wa ta'ala awalinde isiwe ni yenye kuwakumba. La kwanza anasema lam tadhharu alfahisha, haitasambaa zinaa, fi qaumin hatta yu'linu biha, ya kwamba zinaa haitaenea na mpaka ifike kiwango cha watu watakuwa ni wenye kutangaza, isipokuwa watapata dhambi, itapata iqab na adhabu ambayo ataitaja. Ndugu Muislamu, mtu anaweza gonga kifua akisema kwamba sisi alhamdulillah Waislamu sisi hatujulikani na sifa ya uzinifu wala ukimwi kwetu ni chache, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amejalia zinaa ni darakat na darajat. Kuna zina ya ulimi, kuna zina ya macho, kuna zina ya kuona, kuna zina ya miguu na mkono. Ndugu Muislamu, je, tumesalimika katika haya ama yamezidi kwenye status zetu za Facebook, kwenye tunapokuwa peke yetu sisi na simu zetu? Je, tumesalimika na fahsha ambayo ni nasib ya zina? Ndugu Muislamu, ni hatari. Na ikiwa hili litaenea na litatangaa na litakuwa lenye kutangazwa, dhambi iqabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaandalia watu, anasema illa fasha fihim, asema illa fasha fihim ta'un wal auja lam takun madhat fi aslafihim alladhina madhaw, isipokuwa kutatokea pandemic, kutatokea plague, kutatokea magonjwa ambayo hayakuwa yametangulia katika waliotutangulia. Ndugu Muislamu, kwenye ground vitu tunaona si different. Hiyo ndio hali hiko. Dhambi ya pili anasema walam yanqusu almikyal wal mizan, na watakuwa wenye kupunja katika mizani na mikial, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu na adhabu tatu. Ya kwanza ni ya kwamba ukhidhu bisinin, watachukuliwa na ukame. Ndugu Islamu, tutarudi lini? Ya kwamba katika hii the past year ambayo ni 2019 2020 kumetokea locust invasion, kumetokea kuchomeka sehemu za forest ya Brazil, ya Australia, floods, bla bla. Mambo haya yote bado tuangoja. Asema walam yankus almikiali, kupunguza tu ili mavile ma online selling ya kwamba mtu atakuja utapigiwa picha ya bidhaa unapoletewa, imma si sifa ile ambayo ulikuwa umeagiza, wala si kilo ile ulikuwa umeagiza, wala si mikial, ya kwamba vipi tuwakuwa ni wenye kufanya ghish kwenye biashara.
Kisha tunapopatwa lamma ukhidhna bisinin, tunapopatikana hii ambayo ni ukame, wa shiddatu mu'na, na tunapopata uzito wa kutafuta riziki. Sote twajua ya kwamba uzito ambao Waislamu wanapata na wasiokuwa Waislamu katika kupata chakula tu, wajauru sultana alaihim, hii ni dhambi cha kupunguza tu mizani na mikiala. Jambi ya tatu ambayo alayhi salatu wasalam anaeleza katika hadithi kama hii, anasema walam yamnau zaka, anasema watakuwa ni wenye kuzuia, walam yamnau zakata amwalihim, watakuwa wenye kuzuia zaka ya mali zao. Watu huzuia zaka na wenye kutoa utoa khabith, akachukua ile pesa zake za interest, ama akachukua zile za haramu na akatoa zaka. Angalia adhabu ambayo watu hupata wakiwa watafanya hili. Anasema illa muni'ul qatra minas sama, isipokuwa watazuiwa mvua kutoka kwenye nini? Kwenye mbingu, kutakuwa na ukame. Anasema alayhi salatu wasalam, walaula albahaim, kama si wanyama hakuna mvua ingekuwa yenye kuonyeshea binadamu. Jambo lingine anasema walam yanqudhu ahda Allahi wa rasuli, na dhambi la nne ya kwamba hawakuwa ni wenye kuvunja ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, illa sallatallahu alaihim aduwan min ghairihim. Na tunaona ya kwamba fil waqi katika current affairs Waislamu hali ya kwamba hawakuwa ni wenye kuvunja ahadi ya Allah na ahadi ya mtume, isipokuwa Mwenyezi Mungu sallata alaihim aduwan, atajalia kwamba kutakuwa na adui min ghairihim, si katika Waislamu. Waislamu waliokuwa katika sehemu za China, Waislamu waliokuwa sehemu za Russia, Waislamu walipokuwa dunia mzima, sallatallahu alaihim aduwan min ghairihim fa akhadhu ba'da ma fi aidihim, na wakakuwa wenye kuchukua mali. Ndugu Muislamu, mali zetu zinapochukuliwa, angalia dhambi ambayo tumekuwa tukifanya, kuvunja ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala na ahadi ya mtume wake. Dhambi la mwisho ambayo ni hatari pia, anasema, na hii inarudia viongozi, anasema wama lam tahkum a'immatuhum, na viongozi wao watapokuwa hawahukumu na sheria ya Mwenyezi Mungu, bikitabillah wayatakhayyaruna ma anzala Allah, angalia adhabu, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ujalie uadui baina yao. Tunapojaribu Waislamu kung'ang'ana ya kwamba tuwe wahda, Waislamu tuwe pamoja, Waislamu tuondoe chuki, Waislamu tufanye kadha, shida hutoka katika viongozi, shida hutoka katika madhambi tumekuwa tukiyafanya. Tukiwa tutaweza kujiepusha na haya mambo matano ambayo alayhi salatu wasalam aliwaelekeza Muhajirin, na kwamba Mwenyezi Mungu isiwe nenye kuwapata, tujilinde na tuombe Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kutuondolea, mpaka kwenye hadithi ya sita ambapo tutaangazia mambo sita katika mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha ni tuwe kwenye kuzingatia. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.